Karibu katika habari za kimataifa. Msomaji wako ni mimi Shehani Mzaina. Mfanyabiashara Alex Didier Fils-Aimé ameapishwa jana Jumatatu kwa waziri mkuu mpya wa Haiti na kuahidi kurejesha usalama baada ya mtangulizi wake kuondolewa miezi mitano tu tangu alipoingia madarakani. Fils-Aimé anachukua nafasi ya Garry Conille aliyeteuliwa mwishoni mwa mwezi Mei, lakini katika siku za hivi karibuni amekabiliwa na shinikizo kubwa la kiongozi kutoka kwa baraza la mpito kuhusiana na uteuzi wa mawaziri. Amesema anatambua hali ambayo Haiti inapitia kwa sasa, lakini ameahidi kuweka nguvu zake zote, uwezo na uzalendo katika kulihudumia taifa hilo lililoathirika vibaya na machafuko. Kiongozi huyo pamoja na baraza hilo la mpito wanakabiliwa na kitisho kinachotokana na ongezeko la machafuko ya magenge ya wahalifu na wana jukumu kubwa la kuandaa njia ya uchaguzi wa rais unaotarajiwa kufanyika mwaka 2025. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amemteua Mike Waltz kuwa mshauri wake wa masuala ya usalama wa taifa. Vyanzo viwili vinavyolifahamu suala hilo limeliambia shirika la habari la Reuters siku ya Jumatatu. Waltz ni mfuasi kindakindaki wa Trump. Amekuwa mkosoaji mkubwa wa shughuli za China katika ukanda wa Asia Pacific na kuitahadharisha Marekani kujiandaa na mzozo mkubwa unaoweza kutokea kwenye ukanda huo. Mwanajeshi huyo wa zamani amekuwa akizisifu sera za kigeni na mitazamo ya Trump huku akikosoa vikali serikali ya Biden kwa namna ilivyoondoa wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan mwaka 2021. Ushauri wa masuala ya usalama ni jukumu zito linalohitaji kuidhinishwa na Senate, na Waltz atakuwa na jukumu la kumwarifu Trump masuala muhimu ya usalama wa taifa. Aidha, Trump amemteua Senata Marco Rubio kuwa waziri wa mambo ya nje, gazeti la New York Times limearifu. Na hatimaye rais wa mahakama ya kimataifa ya makosa ya uhalifu ICC ya mjini The Hague, Päivi Kakoranta, amesema ameanzisha uchunguzi dhidi ya mwendesha mashtaka mkuu Karim Khan anayetuhumiwa kwa unyanyasaji wa kingono. Kakoranta amesema jana Jumatatu kwamba chombo huru kinachunguza madai hayo ili kuhakikisha mchakato huo unakuwa huru, usioegemea upande wowote na wa haki. Madai hayo yaliibuliwa mwezi Oktoba, lakini muhanga ambaye ni mtumishi kwenye ofisi ya Khan aliripotiwa kupinga uchunguzi na kutaka kuyazungumzia madai hayo, hivyo kufanya uchunguzi huo kusitishwa. Khan mwenyewe ameyapuuza madai hayo akisema hayana msingi na kuihakikishia mamlaka kwamba yuko tayari kushirikiana na uchunguzi. Na huu ndio mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Shehani Mzaina.